Naam, bado tunaendelea na kile ambacho kinakwenda kutokea hapa Tabora kwa upande wa burudani. Bila shaka ni mkoa ambao unaenda kupata furaha na faraja ya muda mrefu ambayo inawezekana haijapatikana. Tulikuwa tunagusia kwenye swala la mavazi kwa sababu umesema black kwenye siku ya uzinduzi. Mtu anaweza akawa pia na maswali kwamba black ni sawa, lakini lengo langu la kuuliza na kwa faida ya yule anayetutazama ni black ya aina gani? Yaani kwenye masuala ya burudani kuna watu wanajiachia, lakini kuna black za heshima kama ulivyosema ni tofauti kidogo. Tunataka ufafanuzi kwa hapo.
Tunazungumzia nguo nyeusi. Kwa nini kwanza tulichagua rangi nyeusi? Kwa sababu rangi nyeusi inabeba Mtanzania au mtu halisi mweusi, ndio maana tukachagua rangi nyeusi.
Kipaza kidogo.
Na mavazi, kwa nini rangi nyeusi? Ndio nimesema kwa sababu ya Uafrika. Lakini tutahitaji mavazi yawe meusi, lakini sio mavazi meusi ya club. Mavazi meusi ya mazoezi. Kwa hiyo ina maana mtu atakuwa kama na track yake nzuri nyeusi, ana nguo zake za mazoezi zile, ila rangi iwe nyeusi kwa lengo hilo.
Bana, ufafanuzi wangu bila shaka umekaa sawa, ndio kitu ambacho nilikuwa na target. Unaweza ukasikia nyeusi mtu akasema basi hapa nakuja ninavyotaka mimi, lakini umekuwa mtu ambaye umefafanua kwa uzuri kabisa. Mashabiki wale wote ambao wanatamani kuja pale kwenye uzinduzi, nini ambacho unadhani ni cha utofauti ambacho wakitarajie zaidi kwamba hata tunapoenda kwenye uzinduzi wa Tabora Class Dancer, basi kuna kitu ambacho tunakwenda kukipata cha utofauti sisi kama wanatabora?
Utofauti wa kwanza kwenye ubunifu, ubunifu wa steps wa dance. Kwa dance zitakuwa simple. Kila mtu ambaye hajawahi hata kucheza atacheza, hata mama ambaye mjamzito atacheza, yani itakuwa simple. Huo ni utofauti wa kwanza, kwa sababu tunajua kabisa sisi ni dancers, pia tunajua jinsi gani wa kuwafikia wateja wetu ili tuweze kupata kitu kizuri. Huo utofauti wa kwanza. Utofauti wa pili, mazingira. Mazingira yatakuwa comfortable kwao. Kama wenye park, wenye usafiri kuna parking nzuri pale. Kama wenye mavazi, labda mtu kaja na begi lake, kuna sehemu nzuri ya kutunza vitu, kwa usafi utakuwa umezingatiwa. Utofauti mwingine utakuwepo utofauti jinsi tunavyo arrange nanili dance class zetu. Kwa hiyo itakuwepo muda mfupi, watu wataenjoy, tutakuwa kwenye smile, tutapata kitu kizuri.
Huu ni utofauti bila shaka, fika pale ujionee. Eneo tayari umetutajia, lakini hujatuambia ni lini na ni saa ngapi, ni muda gani, ili watu wajiandae.
Tutazindua tarehe 12 mwezi wa 7, muda kuanzia mida ya saa 8 mpaka saa 12 jioni. Mavazi ambayo tutakuwa tumevaa ni black, lakini location ni Tabora Breeze College, Tabora Breeze College ndio location.
Tabora Bliss College umesikia hapo ni location, lakini pia ni tarehe 12 ya mwezi huu wa 7 kuanzia majira ya saa 8 mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo utakuwa ni muda mzuri wa Tabora kupata klasi ambayo itakuwa ni kwa ajili ya wale ambao wanapenda burudani, hususan sio kusikiliza tu, kucheza, kutikisa viungo vyako vya mwili ili viweze kukaa sawa sawia. Kuna vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe, wanatamani kucheza, wanatamani kuonyesha vipaji vyao, lakini walikuwa hawajapata hiki kitu. Unaweza ukazungumza nao vipi kuhusiana na tasnia ya burudani kiujumla, ukilenga pia kwenye swala zima la kucheza?
Kwanza kabisa tuna wafike kilio chao tunakwenda kukimaliza sasa, kwa sababu watu wengi wanani DM kama Instagram, TikTok kule wanatamani sana waje kidogo wapate step 2 3. Kwa hiyo watu wafike sana, kutoka kuna kea kubwa na tutafanya vizuri. Kwa hiyo tunawaahidi hao watu ambao watakuja kuwa au wanatamani kuwa pia kama mimi, kila kitu kinaanza kwa kuanza, hata kama kutembea au kama mti lazima uanze kidogo kupanda na kukua. Kwa hiyo ina maana hata wenyewe kwenye kucheza wataanza taratibu, mwisho wa siku watakuwa, watafika level yangu au hata kunizidi, kwa sababu ya Mungu mengi bwana. Bwana.
Tabora ni kubwa na wewe uko hapa Tabora Manispaa, kuna Sikonge, kuna Nzega, kuna Urambo, kuna Kaliua, kuna Uyui. Unawapata vipi hawa watu na ungetamani vipi Tabora ihusike Tabora nzima?
Kwa kuanza kiukweli lazima tuanze na manispaa kwa kweli, kwa sababu ndo tunaanza, lakini baada ya muda fulani Tutakuwa na wilaya zingine na zingine, kwa sababu unapoanzisha kitu lazima kwanza uwe na goals moja, mbili, yani twende kwa hatua. Kwa hatua ya kwanza tutaanza na Tabora Manispaa, hatua inayofuata tutaenda na wilaya zingine zingine. Lakini hao watu wa wilaya zingine tunaweza wakawa wanatufuatilia kwenye akaunti zetu. Unaweza kukuta mtu akaja kule akaona step nyepesi akajifunza, kipindi ambacho tunatengeneza mazingira kuwaweza kuwapata wote. Kwa hiyo wapite tu kule wa South pale Tabora Dance Class, tutakuwa tumeshaandaa hizo akaunti zetu. Pia unaweza kupita kwa mimi mwenyewe Kilida Dinami, Instagram na TikTok kote huko, unaweza ukaokota chochote kitu kipindi tunatengeneza mazingira sasa ya kuwapata watu wote.
Yeah. Hii ni Deal Done ya TBR24 Media. Biashara inaelekea kukamilika na kila kitu kiko vizuri kabisa. Kwa muda huu tunasitisha kwanza kidogo kile ambacho tulikuwa tunakizungumza ni katika kuelekea kutambulisha sasa wale ambao tayari umeshawapata. Wanasema ukiwa unatengeneza familia ama unatengeneza timu, kwa watu ambao wanafuatilia mpira wa miguu, kuna wale ambao wanakuwepo. Kwa hiyo unapoenda kufanya sajili, kuna wale ambao wapo.
Lazima usajili watu.
Wapo pia ambao umekuja nao bila shaka. Ni wakati sahihi wa kwenda kuwatazama, lakini pia baadaye tutapata fursa ya kuwaona wakionyesha, je, yaliyomo yamo, wao watakuwa kioo mbele ya wale ambao watakuja ama itakuwaje?
Bwana.
Ni wakati sahihi.
Sasa.
Bana, kama nilivyokuambia kwamba deal done, kila kitu kipo tayari. Sasa ni utambulisho rasmi unakwenda kufanyika hapa kwa ajili ya kuwafahamu wale ambao watahusika katika ile Tabora Class Dance ambayo inataraji kufunguliwa tarehe 12 ya mwezi huu wa saba, na rasmi hapa tayari wamefika. Atakuja hapa hapa, kila mmoja utamtazama, lakini pia atatuambia yeye amejipangaje kwa ajili ya uzinduzi, amejipangaje kwa ajili ya kuwa kioo kwa wenzie ambao watafika. Bila shaka hapa namuita mmoja mmoja ili aweze kufika. Brother, unaweza ukakaribia hapa.
Asante sana.
Mambo ni mazuri, uko vizuri kabisa.
Mambo ni mazuri. Niko poa kabisa.
Muonekano bila shaka unadhihirisha yaliyomo.
Ya, tuko fit kabisa kama unavyotuona.
Yeah, anayekutazama bila shaka yeye subira na kila anachokisubiri ni kuona kwamba anavyokuona na kwenye vitendo ni vile vile.
Ndio.
Utapata nafasi wala usihofu, na utaonyesha kile ulicho nacho. Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yomi RSA.
Unaweza ukasogeza kipaza tu.
Kwa majina naitwa Yomi RSA.
Hiyo ni AKA au ndo nickname ambayo naitumia?
Ndo nickname, but my real name ni Yomi.
Yomi. Kwa nini Yomi?
Yomi ni jina ambalo lipo kwa wazazi walinipa, lakini nimelitumia kama nickname na nimetumia kama jina maarufu.
Yeah, unazungumziaje ufunguzi huu ama uzinduzi ambao unakwenda kufanyika kwa ajili ya Tabora Class Dancer, wewe ukiwa ni miongoni mwa waasisi wale ambao watakuwepo awali?
Bwana, mimi nimejipanga vizuri na kama timu yetu unavyoiona tumejipanga vizuri kabisa na tumejiandaa kuandaa kitu kikubwa cha uzinduzi. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri sana na tunawaletea kitu cha kitofauti kabisa. Yeah.
Kwa vitendo, sio kwa maneno.
Sio kwa maneno.
E bana, hawa hawazungumzi sana, wao wanasema vitendo ndo kitu muhimu, ndo kitu bora kwao. Nikushukuru sana, jina lako tayari nimelipata na nimelinoti. Ninachosubiri ni kuona Yomi ni wa aina gani kwenye sekta ya kudansi. Nikushukuru sana na naweza nikamkaribisha brother mwingine aweze kuketi hapa. Unaweza ukatulia pembeni hapo ukasubiri wakati wa kudansi. Huyo ni wa kwanza muhusika ambaye atakuwepo kwenye ufunguzi wa Tabora Class Dancer. Muhusika wa kwanza. Kwa sasa tunamwalika muhusika wa pili ambaye atakuja kutuambia yeye ni nani, lakini pia nimebahatika kumuona kwenye kitengo kingine. Karibu sana brother.
Asante sana.
Usiogope, hapa ni nyumbani. Nimekuona kwenye kitengo kingine kwanza kabla ya yote. Uko vizuri kwanza?
Mimi niko poa kabisa.
Jina lako kamili?
Kwa majina mimi naitwa Good Luck Donald.
Good Luck Donald aka Kid Flex.
Ya. Kid Flex.
Kid Flex na hiki unachokifanya vinashabiana vipi?
Kwa mimi kama mimi, Kid Flex ni jina tu ambao nimependa kujiita mimi kama mimi kama dancer.
Ndio.
Ya, yani ipo hivyo.
Yeah, umejipangaje kwa ajili ya ufunguzi wa Tabora Class Dance?
In short mimi nimejipanga vizuri sana. Kama unavyotuona hapa, tuna furaha pia kwa hicho kitu ambacho kinaenda kutokea. Tupo vizuri tu yani.
Kuna wale ambao wanakuja, unawaambia nini? Kwa sababu wewe tayari ni mwenyeji ndio utatakiwa kuwapokea.
Kwenye swala la kuwapokea tupo vizuri. Tutawapa ambacho tulicho nacho sisi. Tutashare tu idea mbalimbali, hivyo tu.
Hawazungumzi sana kama unavyoona. Kwa hiyo huyo ni mhusika mwingine wa pili, na kwa sasa nikushukuru sana, nikuache uendelee na maandalizi ili kuja kutuonyesha kile ulichonacho. Na kwa sasa namwalika mhusika mwingine wa tatu. Wapo wahusika takriban watano, mmoja tayari, wa pili ndio huyo tunakamilisha. Namwalika mwingine wa tatu. Brother, unaweza ukasogea pia pembeni, tukampata mwingine wa tatu ambaye naye yupo kwenye kikundi hiki cha kudance, kikundi cha kudance.
Asante.
Yeah, nipo fresh bro, fresh kabisa.
Uko vizuri? Mambo ni mazuri. Unaitwa nani?
Naitwa Moses Abdalla kwa jina maarufu Kichuks RSA.
Moz. Uliwahi kufikiria kwa nini watu wanatafuta jina ambalo lipo tofauti na lile jina lake kamili?
Da, sijaifikiria ila sema tu ili jina nilipewa na mimi.
Ulipewa. Baada ya kupewa ukajisikiaje na ukalipokeaje?
Eh, nilipokea vizuri maana ni jina ambalo lilienda trend balaa.
Lina muda gani?
Ah, lina muda takribani miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Yeah,
Ndani ya miaka 3 unaona kuna sehemu limekutoa na limekufikisha.
yeah. Tuanzie hapo hapo kwenye Wasauzi. Yani limetokea hapo hapa South. Yani South ndio, yani kundi letu hilo la South RSA ndio limetembeza jina langu.
Umejipangaje na uzinduzi wa Tabora Class?
Ah, Tabora Class yani tumetarajia kuipokea vizuri. Yani ni kitu ambacho tulikuwa tuna idea nacho sana. Na bila kumsahau napenda kumshukuru sana na kumpongeza kiongozi wetu anaitwa Yomi RSA.
Yeah.
Yeah, maana hicho kitu alipata hiyo idea akashare na sisi hicho kitu tukakipokea vizuri na tuna furaha sana.
Bana, nikushukuru sana, tusizungumze mengi, bila shaka mengi yataonekana kwenye utendaji kuanzia hapa, lakini pia mpaka kwenye uzinduzi wenyewe.
Ndio.
Huyo ni muhusika wa tatu, tumebakiza wawili tu tuweze kukamilisha utambulisho wa wale ambao watahusika katika ufunguzi wa Tabora Class Dance ambayo ni siku chache tu itakwenda kufunguliwa hapa manispaa ya Tabora. Nikushukuru sana, unaweza ukatulia pembeni. Tukamwalika brother mwingine ambaye atatuambia ni nani, lakini pia yeye amejipangaje pia katika uzinduzi. Karibu sana brother.
Asante Blaise.
Uko vizuri?
Niko good.
Bila shaka inaonekana kwamba sio mwongeje sana.
Sisi waongeaji sana wa South C tunapenda kufanya kwa vitendo.
Unaweza ukasogeza kipaza pia ili mambo yawe mazuri kabisa. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Ibrahim Maliki ila natumia Kandizi RSA.
Kanibiz RSA. Kirefu chake unaweza ukatupatia?
RSA ni Republic of South Africa, ni muunganiko wa South.
Bila shaka hata muonekano ama appearance inadhihirisha kwamba wazee wa rasi. Umejipangaje kwa ajili ya uzinduzi wa Tabora Class Dance ambayo ni kwa mara ya kwanza kwa mkoa wa Tabora?
Cha kwanza mimi namshukuru Mungu, pia namshukuru kiongozi wangu Yomi RSA kwa kutoa kitu kizuri sana ambacho madansa wengi yani walikuwa wanajaribu, lakini yeye yani ametupa idea ili tushare. Kwa hiyo sisi tunaipokea vizuri na watu tutawapa kitu ambacho tulichonacho, tutashare idea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kubwa ni zamu tu yani.
Yeah, kitu gani cha pekee ambacho ungetamani kufanya kwenye uzinduzi wa Tabora Class Dance ama cha utofauti ambacho hata siku ukiondoka basi watakukumbuka?
Kikubwa hapo cha kufanya ni tutafanya ni tafrija kubwa sana ni kwenye siku ya uzinduzi. Tutaweka mambo tofauti tofauti ambao watu wengi hawajawahi kuyafanya, ni tutaonyesha utofauti wa kipekee ili tuzilishe kwamba si ni wa South.
Yeah, bana nikushukuru sana, tusizungumze mengi, bila shaka mambo ni mazuri kabisa. Yeye anapenda sana zile za Kisouth, kwa hiyo masuala ya malume Ni vitu vya kwake, ni vitu vizuri kwake. Bana brother, nikushukuru sana na nimwalike muhusika wa mwisho ambaye ni watano ambaye atakuja hapa. Unaweza ukatulia pembeni pia.
Shukrani blaza.
Ya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Na huyu ndiye muhusika wa mwisho ambaye atakuwepo katika ufunguzi wa Tabora Class Dance. Brother, uko vizuri?
Niko poa. I'm good.
Umeonaje kwamba wewe ndo umekuwa wa mwisho katika utambulisho?
The last but not least.
Bila shaka kuna vitu umejifunza kutoka kwa wale watangulizi wako na umeobserve. Jina lako kamili?
Sasa kwa majina naitwa Moses Hamisi, jina la nickname na najiita Ntenga RSA.
Ntenga
Ntenga RSA.
RSA. Huko mle mle pia.
Yes. Yeah, mule mule.
Mambo ya malume ni ya kwako.
The same mule mule. Unyama.
Wazazi wako walilipokeaje ulipokuja kwenye masuala ya kudance? Maana tamaduni zetu za Kitanzania kuna wengine haya mambo kwao wanaona kama si mazuri wala si fursa kama sisi tunavyoiona.
Yeah, of course wazazi wengi sana wa Tanzania hapa hawapendi sana watoto wao wa dance. Umeona, lakini of course sisi watoto unakuwa umepewa na Mwenyezi Mungu amekupa kipawa, kwa hiyo unatakiwa ukifanyie kazi.
Yeah.
Lakini wazazi wetu sisi ndo wanaturudisha nyuma kwamba hawapendi sisi tufanye kile kitu, lakini hawajui kwamba Mwenyezi Mungu yeye hajafanya makusudi kukupa kile kitu. Umeona, amekupa kitu ili baadaye kiweze kukusaidia au hicho kitu ndo kitakuwa mkombozi wa maisha yako. Umeona, ila wazazi wenyewe kwa vile wenyewe ndo wamekuzaa, wamekuleta duniani, pia lazima na wenyewe wananili wasimamie katika hilo swala. Ila wanaona kama mziki ni uhuni, lakini mziki sio uhuni. Mziki ni kazi kama kazi zingine, na unaweza kujipatia yeah, inategemea, ina depend na unavyo mwenyewe unavyo arrange, lakini mziki ni entertainment, mziki ni job pia, mziki yani hivyo, yani mziki una mambo mengi.
Inategemeana sasa unavyoipangilia wewe.
Mziki unatusaidia, tunapata vitu vingi na tunaweza tuka transport from one place to another, yeah, from one country to another, hivyo yani kupitia mziki.
Yeah.
Kwa hiyo mziki, wazazi wetu pia naomba waliangalie ili watoto wenye talent, inabidi mtoto akiwa na waachie watoke kama sisi hivi.
Waachie watoke. Mpaka sasa kuna kitu nadhani wamejivunia kutoka kwako.
Exactly. Most of parent hapa Tanzania huwa hawapendi sana watoto wao waingie kwenye entertainment kama hizi, kama dancing, labda yani issue tu ya burudani yoyote huwa hawapendi, wanahisi kama ni uhuni. Unajua mtoto ukishaingia huko unajua labda unaweza ukawa tena una tabia mbaya, labda ukaanza kuvuta sigara, kufanyeje.
Nasema ndo tumempoteza.
Nasema ndo tumeshampoteza tayari kijana wetu. Kwa hiyo mimi niwatoe tu hofu wazazi kwamba issue ya entertainment, issue ya burudani ni kazi kama kazi zingine, wengine wanafanya kama kazi, ndio maana tunaona wasanii wakubwa, madensa wakubwa, umeona wanajipatia kipato, wanaendesha maisha yao kupitia hii burudani. Wengine wana dance, wengine wanaimba, wanafanyaje hivyo. Kwa hiyo wazazi, naomba mturuhusu sisi watoto wenu tuingie kwenye, tutumie vipaji vyetu, in short, tutumie vipaji vyetu ili viweze kutusaidia baadaye. Yeah.
Mtazamo wako ni upi kuelekea ufunguzi wa Tabora Class Dance ambayo haijawahi kuwepo awali?
Mtazamo wangu mimi kwa hii Tabora Dance Class ni cha kwanza kabisa tumejipanga sisi Wasauzi ya sisi pamoja na viongozi wetu kina Kildadi, kina Yomi ya ICA, ya tumejipanga pia na uongozi mwingine tumejipanga sana kupitia vitu vingi sana.
Yeah.
Alafu pia dance class pia kuna vitu vingi tumeviandaa, vitu vingi sana tumeviandaa, hivyo vitu ambavyo vinaweza vikawashangaza watu siku hiyo wakajua kwamba kumbe kweli Tabora nayo imekuwa kama town sasa hivi, kama mjini. Umeona, kama Dar es Salaam. Kwa hiyo au mikoa mingine. Kwa hiyo tuwatoe tu hofu kwamba watu dance class itakuwa nzuri, umeona, uvumbuzi utakuwa mzuri au uzinduzi utakuwa ni mzuri sana.
Mmeshavumbua idea mmeshaipata, kwa hiyo sasa mnakwenda kuizindua.
Tumeshavumbua idea, tumeshaipata. Kwa hiyo sasa tunaenda kuizindua hivyo.
Yeah.
Ya uzinduzi utakuwa mzuri. Kwa hiyo watu wa get ready, wajiandae. Ya vitu vipo vya kutosha, ubunifu wa kutosha. Vijana ndo kama hao wanavyoona wametrip, wapo vizuri, wana confidence, wanapendeza, hawana baya.
Wako vizuri, hawana baya. Baadaye tutawaona pia na wewe ukiwa miongoni.
Baadaye utaona wanavyobaruza. Kwenye kudansi mimi natamani, najiona mbali na natamani siku moja nije nifike mbali sana.
Niwe dancer mkubwa hapa Tanzania, hata dunia nzima waweze kunijua kama wanavyowajua wengine, kina Limpopo, kina Pokoli. Pia na sisi sio peke yangu, pia na dreams yote ya Wasauzi RSA ni kufika mbali, tujulikane kwenye media, tujulikane worldwide hivyo.
Yeah.
Yani short issue ya dancing tunaipenda sana kutoka moyoni. Tupo lazi tusile.
Kila mtu ana matarajio makubwa.
Ya, tupo lazi tusile, lakini tu dance tunashiba.
Utadansije sasa kama tumbo lina Bali kushukuru sana na nikwambie kwamba mtazamaji wa TBR24 Media, hao ni wale wahusika ambao ni mtutano.
Tunapenda sana muziki.
Ni sita, lakini wa sita yuko kivyake kwa sababu yeye ndo kiongozi mkuu na tulikuwa naye hapa kwenye interview na tutakuja pia kumalizia naye. Lakini kwa sasa kwa wale ambao watahusika kwenye kudance, kwenye ufunguzi, wataalamu wa mambo wanasema ni waasisi wa klasi hii. Tayari nimemaliza namna hiyo katika kuwatambulisha na kuwafahamu majina yao, lakini pia malengo wakizungumzia kuhusiana na ufunguzi wa Tabora Dance Class ambayo itafunguliwa tarehe 12 ya mwezi huu wa saba. Pasina shaka yoyote ile, siku zimebaki chache, maandalizi ni makubwa. Baadaye pia tutakuja kuwatazama kwa uzuri wakiwa wanaonyesha kile walichonacho, sio kuzungumza bali ni kwa vitendo. Nikushukuru sana na sasa nimwalike sasa kiongozi mkuu tuweze kumalizia kile ambacho tulikianza.
Asante sana.
Kwa hiyo deal done, ndivyo ambavyo imekamilika namna hiyo. Karibu tena kwa mara nyingine.
Shukrani ndugu yangu.
Vijana wako nimewaona bana,
Vijana wapo vizuri, wa moto sana.
mambo ni mazuri sana.
Kwa hata nusu saa ijayo hapo wataonyesha kitu walicho nacho na imani watu wataenjoy zaidi.
Ya, ungependa kuzungumza na wanatabora jambo gani ambalo nadhani litawahamasisha lakini pia litaweza kuwatoa zile fikra kwamba hiki mnachokifanya sio kitu haramu, ni kitu halali pale ambapo unafuata utaratibu, ili watu wajue, kwa sababu mtu ili aweze kujifunza jambo kama alikuwa na hofu lazima apewe elimu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, sisi tupo serious na hichi kitu. Kwanza kabisa hata serikali wanakitambua. Kwa hatujafanya fanya tu. Kwa hiyo ina maana watu wakija pale, watu wa Tabora waje, watapata kitu kikubwa, kizuri, wataenjoy. Mtu unakuta labda mtu ana stress zake, unajua maisha ya utafutaji haya.
Yeah.
Kwa hiyo siku akija pale kidogo at least hata ndani ya masaa kadhaa pale atapata kitu kipya kwenye akili yake. Hata wenye vitambi wafike jamani. Mnaweza kupunguza hata mafuta kidogo.
Ukiachana na wale ambao watakuja kwa ajili ya kucheza, watu gani ambao pengine mnawaalika? Ni rika zote au kuna limit ambayo umeiweka
Kwa kufunguzi tutachukua watu wote kiukweli. Hatuwezi kuacha chochote.
na jinsia zote?
Wafike jinsia zote, wa kike, wa kiume, wafike tuweze kupata hiyo choreography siku hiyo. Kwa hiyo tunaomba waje wafike sana, tunawapenda sana.
Na nimekumbuka kitu hapo kwenye hao ambao wao wanadai ni waasisi, sijaona sijamuona. Kwa nini? Na au ulikuwa bado hujampata?
Unajua kupata dancer wa kike ambaye anaweza kufika kwenye level anayohitaji inabidi kufanya utafiti mzuri zaidi. Unajua watoto wa kike wanapatikana, afu pia watoto wa kike pia wana changamoto sana.
Yeah.
Kwa kuanza kwa tunaweza tukaanza na wanaume hao kwa sababu ni watu kwanza Wasauzi nawapenda kwenye kitu kimoja. Na wanajielewa, wanajua wanataka nini. So wanapatikana kwa muda wote.
Wanapatikana kwa muda wote.
Kwa hiyo ukimhitaji muda wote. Bwana ndugu yangu kuna kimeo fulani, hamna mambo aje nataka nipike, sijui unajua mambo yanakuwa mengi.
Yes.
Kwa lakini kwa baadaye tutabidi tupate mtoto wa kike kwa sababu tunajua mtoto wa kike ni muhimu kwa experience watoto wa dancer wengine. Kama tunaona dancer tunaona kama kuna dancer wenzetu kina Angel Nyigu, ni dancer wa kike anafanya vizuri Tanzania.
Ili awavute wengine.
Lakini baadaye tutawahitaji kiukweli, ni watu muhimu ambao watatusaidia kusogea mbele kidogo.
Ya, tumalizie neno lako la mwisho kwa wanatabora, lakini pia ambao watakuja pale, lakini pia ukiwa unamaliza na kuwaalika pia wafike pale Tabora Bliss College kama ulivyosema, waweze kushuhudia, sio kusikia, washuhudie wenyewe.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, pia na kwanza kabisa namshukuru Mungu, pia nawashukuru ndugu zangu Tabora 24, kaka zetu mnatulea kwenye sanaa yetu. Najua bila nyinyi si hamna kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mkiwepo kwenye vipaji vyetu vinasogea na kuweza kuonekana. Kwa watu wa Tabora sisi tupo vizuri, tumejipanga, wafike. Tunahitaji waje kwa sababu hii ni dance class kwa ajili yao.
Kwa ajili ya watu wote wa Tabora manispaa wafike, na wengine ambao wenye uwezo watakuwa karibu watusogee, Watumbi wapi wafike wa Tabora manispaa hapa. Kwa hiyo tumeandaa vitu vizuri, tunaomba wafike. Pia kwa kumalizia kabisa, kwanza mtabidi mtatufollow kwenye akaunti zetu za kijamii. Kwanza uta follow Instagram na TikTok wa South, kwa sababu wenyewe ndo dance class choreographing pale, wenyewe ndo watakuwa CEO pale. Pili uta follow mtu mmoja mmoja, kuna Yomi RCA, kuna Kidlax RCA, kuna Ntenga RCA, kuna Kani RCA na kuna Kichuksi RCA. Hata mimi unaweza kunifollow Instagram natumia Kidadinami, TikTok, kote huko. Watufollow huko kwa ajili ya update zingine na zaidi na zaidi na zaidi. Tunawakaribisha, tunawapenda sana. Naweza kusema Tabora Dance Class tumeifungua, tunawakaribisha sana hiyo tarehe 12 mwezi wa 7, wasiache kufika. Amen.
Umetisha sana bro. Kama kawaida. Bana, ndivyo ambavyo tumemaliza mahojiano yetu maalum na tumefika tamati. Kiongozi wa Tabora Class Dance ambaye anakwenda kuifungua tarehe 12 mwezi wa 7 pale Tabora Bliss College. Fika pale saa 8 mpaka saa 10 utashuhudia mengi zaidi na makubwa zaidi. Wewe ambaye unapenda burudani bana, mimi nikwambie kwamba deal done, kila kitu kimekamilika na tumefikia tamati. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Jina langu ni Bravius Joas, nilikuwa na mgeni wangu hapa Kid Yes.
Kidadinami. Kilidadinami.
Unaweza likawa gumu kulitaja, lakini ndivyo ambavyo anafahamika na limemfanya aweze kuendesha maisha yake. Nyuma ya kamera alikuwa ni Jerini Jackson, msimamizi Elia Daniel. Mpaka wakati mwingine, bye.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.